Kanisa kwa historia ya kanisa, kanisa zaidi ni jambo la mila na desturi.
Ndio.
Ni zaidi mila na desturi, yani sio ndio kanisa linaleta watu kutoka mataifa yote, lakini deep down kuna ishu ya mila na desturi.
Ndio.
Ukitaka kuwa na kanisa ambalo ukiweza Mungu akikuongoza kufanya kanisa la namna hiyo ni muhimu sana. Na utajua language ni kitu ambacho kinawaleta watu pamoja kuliko kitu kingine chochote. Sasa watu wanazungumza language moja, very possible hata vyakula wanavyokula vinafanana, hata tamaduni zao zinafanana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niliamua kwa reach out watu wanaongea Kiswahili kutoka ukanda wote wa Afrika Mashariki, lakini tuka include na watu wote ambao wanaongea Kiswahili, uwe ni Marekani unaongea Kiswahili, unakaribishwa. Na cha kushangaza tumekuwa na Wamarekani wengi ambao wameshakaa Tanzania au Kenya, wanakuja pale kupractice Kiswahili chao, kujikumbusha.
Sawa sawa.
Kwa kuna flavor moja nzuri sana.
Nzuri.
Naomba usisahau kunifuata kwenye channel yangu ya LughiePodcast ya Instagram, Facebook na YouTube. Asante.